Yes, hello. Karibu ndani ya The Infotainment Show, kipindi chako pendwa cha burudani kutoka ndani ya Kuchie Burudani. Awali ya yote, jambo la msingi zaidi, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kwenye video zetu. Ya leo hii tupo hapa kwa hisani ya Jay Melody. E bwana, Jay Melody kwa muda mrefu alikuwa kimya kiasi chake, kiasi kwamba mpaka watu wakaanza kumuulizia bwana Jay Melody vipi bwana, mbona upo kimya na nini? Kwa sababu Jay Melody amekuwa ni mtu ambaye kila kazi atakayoitoa basi inakuwa na uzito wake. So mashabiki zake, mashabiki wa mziki mzuri, mashabiki wa Bongo Flava, kwa namna moja akawa wamemisi kitu. So Jay Melody ametusurprise ya amekuja na joint moja inaitwa Baridi. Sasa kama tunavyomwelewa Jay Melody, mara nyingi yeye amekuwa ngoma zake zinapendwa sana kina dada, kiasi kwamba kitu kikipendwa na kina dada unakuta kinazidi kufanya vizuri, kwa sababu wenyewe wanakwambia women run the world au girls run the world. So Jay Melody track zake nyingi sana zimekuwa zikifanya poa hivyo kwa kuwa zinapendwa sana na kina mama na nini kina dada, lakini achilia mbali hivyo, Jay ni mtu mmoja ambaye ni mtunzi mzuri sana, anajua sana kuandika. Yaani ukizungumzia waandishi watatu au waandishi watano bora, basi hiyo orodha yako haitokuwa imekamilika kama jina la Jay Melody halitokuwepo. So tupo pamoja kuisikiliza na kuichambua nyimbo yake hii mpya inayokwenda kwa jina la Baridi. Baridi. So nipo so excited maana ni muda mrefu kweli Jay kumsikia. So acha tuone amekuja na lipi.
Genie X 66.
Sure. J J J J J. Once again, once again, once again. Lina bana lina taiti, sijawahi pata penzi la hivi. Hii kitu kutoka sio rahisi, hata kuzama pia sio rahisi. Nahisi nimekolea sana, kweli hivi sio kawaida, maana we hujaachia mwanya, umeniteka umeniiba.
Huyo ndo Jay Melody. It's Jay once again. Ya ni mikono ya Genie X66. Ya Jay kwa tangu alivyojipata, Jay tangu alivyojipata mara nyingi sana amekuwa anafanya kazi na huyu producer, huyu ni Genie X66. So hii ni mikono yake kama kawaida na flow zile zile za Jay zile zile na kama kawaida, na kama kawaida kwenye uandishi, kwa maneno machache niliyomsikia hajaniangusha. Hajaniangusha. Kwanza ngome na melody kali, lakini melody imeambatana na ujumbe mzito na ujumbe mkali. Jay anakwambia linanibana lina tight. Yeah? Sijawahi pata penzi kama hili. I mean penzi la hivi. So unaweza ukaimagine kwamba penzi linambana mpaka linamtight. Yaani manake kitu kimemjaa. Umeona? Na mwenyewe hajawahi kupata penzi la hivyo. Hii kitu kutoka sio rahisi, hata kuzama pia sio rahisi. Na mimi nakubaliana na Jay, napanda gari lake moja kwamba kutoka sio rahisi, kwa maana mtu ukishaingia kwenye mapenzi, ukishazama kwenye mapenzi, kutoka inakuwa sio rahisi. Na ndio maana kuna watu nakwambia mtu asikii, aambiwi, aoni, maanake ameshazama, anakuwa amezama mazima. Na wengine wanashauri kwamba mtu kwenye mapenzi basi weka na akiba, usipende sana kupitiliza. Ya unakuwa unaweka na akiba kwa sababu binadamu kuaminika na nini. Kwa hiyo Jay anakuambia kwamba kutoka sio rahisi, lakini hata kuzama pia sio rahisi. Ni kweli, kwa sababu kuna mtu mwingine kama bwana, mimi bwana sijawahi kumpenda mwanamke kiasi kwamba bwana nifanye hiki kwa ajili yake. Unaambia hamna bwana, useme hivyo ndugu yangu, wewe bado hujapenda, bado hujazama. So Jay anapigilia msumari hilo swala au hiyo hoja kwamba hii kitu kutoka sio rahisi na kuzama sio rahisi, kwa maana kwenye mapenzi ukishazama kwenye mapenzi sio rahisi kutoka, lakini vile vile sio rahisi kuingia kwenye mapenzi. Ulifikiri Jay kamaliza? Jay hakumaliza hapo. Jay Melody hakumaliza hapo, hakuishia hapo.
Jay anasema kwamba nahisi nimekolea sana kweli, hivi sio kawaida. Yani kwamba hii sio kawaida, yani this is too much. Yani anaona kabisa amekuwa so in deep, amekolea kiasi kwamba mpaka mwenyewe anaona sio kawaida. Anaendelea kusema maana wewe hujaachia mwanya. Yani hajaachia mwanya, yeah, of course hajaachia mwanya. Yani always tunajua kwamba mwanya ni kitu ambacho ni uwazi kati ya jino na jino, lakini tofauti ya mwanya na pengo kwamba mwanya ni kitu cha asili na pengo manake jino lilikuwepo lakini likatoka. Kwa hiyo anasema kwamba maana wewe hujaachia mwanya, yani hajaachia mwanya kwa maana yani ile space yake au nafasi yake ipo imezibwa. Na anaendelea kusema kwamba amemteka, amemuiba. Maneno mazito kutoka kwa Jay Melody. Sio mchezo, sio mchezo hata kidogo. Yani haya mapenzi kiukweli, wewe acha tu. Lakini vile vile Jay anakuambia kwamba ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama wewe, nilalelale kifuani, kichwani unitawale. Mambo mazito kweli kweli ya.
Oh, ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, nilalelale kifuani, kichwani anitawale. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atainipa burudani hivi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi.
Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Chorus fupi, simple and clear. Yani chorus nayo imetosha kuwa bonge moja la chorus katika bonge moja la nyimbo. Huyo ndo Jay Melody. Jay Melody aliendelea kusisitiza kwamba ndoto zake toka zamani ni kupata mtu kama yeye, yani kwa maana anamzungumza mpenzi wake. Alalelale kifuani, kichwani amtawale. Hivyo ushawahi kumpenda mtu mpaka muda wote kichwani ya kutoka? Kwenye furaha, kwenye majonzi, yani inakuja picha yake yeye tu. Usiombe akukute ya mambo haya. Sio mchezo. So verse ya kwanza Jay anaimaliza namna hiyo ya akipiga na chorus hiyo. So bonge moja la chorus simple, melody kali sana. Humu kama kawaida Jay haja disappoint, yani ninavyotegemea na ndio hivyo hivyo anavyofanya. Tena naona kama amezidi kuwa mcharo. Amezidi kuwa mtamu humu ndani. Yani maandishi mazuri sana, yani kalamu hii kiukweli, kalamu imenyooka kweli kweli.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Na hapa nilipo nipo kileleni kama Kilimanjaro, napenda unavyonipa vitu laini, nachizika na ulio nayo. Baby, kuwa nawe nasikia raha, kukubata nasikia raha, si unajua unavyonikuna, usiniache nitakesha baa. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, nilalelale kifuani, kichwani anitawale. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atainipa burudani.
E bwana, leo nimeamini kwa nini Jay Melody alipewa ile jina la Melody. Yaani ile jina kiukweli alikuja kibahati mbaya. E bwana, huyu mwamba anastahili ile jina, yaani kwamba ni full, yani ni full package. Hii verse ya pili kazungumza mambo mazito sana. Anakwambia na hapa nilipo nipo kileleni kama Kilimanjaro. Unapozungumzia Kilimanjaro unazungumzia mlima mrefu kuliko yote barani Afrika. Umeona eh? Anakwambia vile vile napenda unavyonipa vitu laini na chizika na ulivyo navyo. Yaani wewe ulivyo navyo wewe, mimi ndivyo vinavyonichizisha. Eh? Yaani kwamba yeye amedata na vitu ambavyo mpenzi wake alivyo navyo, ameridhika na yeye. Umeona bwana?
Anakwambia baby, kuwa nawe nasikia raha, lakini hiyo raha mimi nimeisema yeye alivyoitaja, nasikia raha kukupata, nasikia raha, si unajua unavonikuna. Oya, sio mchezo, sio mchezo. Yani naona hapa nazidi kuchoma, yani alichokifanya yani mpaka mimi mwenyewe yani Bin Faidha anashindwa kutembea nacho, yani kwamba hivi vitu tuachie wenyewe tu mafundi hapo kujifanya ufundi hapa naweza nikakausha koo. So Jay Melody anakuambia kwamba baby, kuwa nawe nasikia raha, kukupata nasikia raha, unajua unavonikuna, usiniache nikakesha baa. Nikakesha baa. Mara nyingi naona baa inakuwa kimbilio kwa watu ambao kidogo wanapata changamoto kwenye mahusiano yao, na hii sio Jay tu. Mara nyingi ngoma nyingi sana, ngoma nyingi sana, lakini yani zinaelezea hivyo kwamba mtu akishapitia changamoto mbili tatu, basi sehemu pekee pa kujiliwaza inakuwa baa. Napozungumzia baa, hata Jay Melody anapozungumzia baa, baa kwa maana kupata pombe na nini, kupunguza mawazo. So katika verse ya pili Jay Melody anazidi kuirudia ile, kuna kipande katika verse ya kwanza kwamba ndoto zake toka zamani ni kupata mtu kama yeye, kupata mtu kama wewe, nilalelale kifuani, kichwani anitawale. Maneno mazito sana, maneno mazito sana kutoka kwa Jay Melody katika kibao hiki cha Baridi.
Hivi oh baby, ah, ah, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, oh oh, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Hula.
Hey yo, let's go. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. E bwana, kiukweli katika nyimbo hii mimi naomba niondoke na chorus, niondoke na verse ya kwanza, niondoke na verse ya pili. E bwana, sijaacha kitu. Yaani ngoma naona sina cha kuacha, naondoka na ngoma yote. Hii ngoma kiukweli ni kali na hii ni ngoma ni kali. Ngoma imetoka inaitwa Baridi, imetoka lyrics video, kwa maana unaweza kupata au kuelewa zaidi matamshi yake kwa maana ya lyrics hivyo. Imetoka ipo katika channel ya Jay Melody. So unaenda katika digital platform zote zinapatikana, inapatikana I mean YouTube utapata faida ya kupata lyrics video, lakini sehemu zingine zozote digital platform ambazo muziki inapatikana, basi nenda kai stream ngoma kali kutoka kwa Jay Melody Baridi. Na hii inadhihirisha kama wahenga walivyosema na wahenga wanavyozidi kuonyesha kwamba wakosei, kwamba kimya kirefu kina mshindo. So Jay Melody tulimiss katikati hapo kwa muda mrefu, sio chini ya miezi minne mitano, amekuja na benga, anakuja na Baridi kama kawaida. Huyu bwana mara nyingi sana akiwa na Genie X66, basi Genius Genie X66 anakuwa afanyi ajizi always kabisa, hajawahi kuni disappoint ya watu wawili. So kiukweli ngoma mimi naondoka nayo, nilipanga niondoke na chorus, lakini nikiangalia verse ya kwanza na ya pili nasema hapana, naondoka na zozote. So the Infotainment Show kwa leo haina la ziada. Ya ulikuwa nami Bin Faidha, it's your boy Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Asante wewe uliokuwepo mwanzo mpaka sasa tunafikia tamati ya kipindi chetu kwa kuwa nasi bega kwa bega. So nikutakie mapumziko mema, asante.